Bana vitu vingine bana, kuna fasihi simulizi, kuna fasihi andishi. Sasa hii ya picha sijui ni fasihi onyeshi. Nimeamua kutumia tu fasihi onyeshi kuweza kuonyesha vitu gani ambavyo vinaendelea. Nakumbuka kwenye video ya kwanza aliposti mwenyewe Mondi aliposti na mwisho kabisa kivideo ambacho mtu anacheza draft alafu alionekana anakula, mwisho wa siku ndo alikuja akaliwa zote. Na yeye alivyoanzisha kwenye the same game, najua naamini alikuwa anawachukua wale watu wa kutoka upande huu kuja kuwaleta kwake ambao walikuwa wameshachukuliwa kwake pia. Umeshaona sasa mwisho wa siku naye ambaye alikuwa anaonekana naye analiwa ameamua kuleta mchezo wake mwingine wa kipikipiki, alafu amekula njia nyingine ya pembeni. Sasa kwa kula njia nyingine ya pembeni ni kama ameanza kula vichwa vingi sana vya mtaani. Sasa kwa draft hatujui nani anakula sasa hivi na nani analiwa, kwa hatujui nani ni Sheikh Mansuri na nani Kibajaji au Telescope. Kiukweli mwisho wa siku unaweza ukajikuta Telescope ndio Telescope na Mansuri ndio Mansuri na Mansuri ni Telescope, Telescope ni Mansuri. Kwa hiyo hatuwezi kujua mpaka game iweze kuisha, na hatujui mpaka watu waambie lini game limeisha.
Muda wote game labda.
Kwa mimi nasubiri sasa tukiambiwa labda hiyo dakika 90 ndio imefika ndio tujue kweli hapa nani ameliwa nani hajaliwa.
Okay, wewe una experience kubwa sana katika masuala mazima ya kuandaa maudhui katika vyombo mbalimbali vya habari. Ili wewe ukiangalia kama kaka, hiki kitu unakiona vipi? Unaona katika upekee upi?
Ni nzuri hichi ambacho tuna kwaruana kwaruana, ni nzuri, ni nzuri. Yaani nyinyi hapa ndio mnakuja kufaidika na hili jambo. Yaani mkianza kugombaniwa hivi sasa na nyinyi mnajua kabisa kwa nini mwenzako anagombaniwa. Ah, yule mwamba naona kama anapiga kazi yake vizuri na unajiongeza ustadi. Kwa hiyo mnakuwa mnagombaniwa, mwisho wa siku ndio kama kwenye mpira tu. Leo amechukuliwa huku, kesho amechukuliwa kule, na akinunuliwa huku ananunuliwa kwa bei kubwa zaidi. Huwezi kuhamishwa eti kwa unatolewa huku sehemu umechukuliwa kwa 500,000 eti unaenda kuhamishwa kwa 300,000. Unaweza labda kama media ni ya mkeo au mmeo. Lakini kama ni umechukuliwa eti unachukuliwa kwa ndogo ya chini zaidi. Hapana. Waandishi hapo kiukweli na watangazaji ndio mnaenda kupiga bingo kweli. Kwa hiyo ndio mnatakiwa mshadadie tena mpambie kweli vita iwe ya moto. Kwa sababu ndio sehemu yenu. Mimi naipambia, sasa sijui nyinyi.
Sisi tutaendelea kukomaa nayo.
Huwezi kujua. Mimi niibia lakini sema ndio hivyo, sina kazi, kwa hiyo nikiibia sitaibia wapi. Asante.
Asante sana time yako bro.
Nashukuru.